Founder, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ya, namshukuru Mungu.
Mbona hauna vibe? What's happening? Na shida gani?
Da, masuala ya vibe mimi sinaga, yani ndo nilivyo.
Ndio ukoga hivi siku zote. Sawa. Tuambie kwanza. Kama tunakumbuka mara ya kwanza kabisa ulipotafutwa na Babu Tale alikuwa amekwambia urudi shule kwanza. Nini kinaendelea? Founder tayari amesharudi shule ama bado yuko mbioni kwenye michakato ya kurudi shule?
Mimi sasa hivi nipo shule nasoma, namshukuru Mungu sasa hivi nasoma, nipo form 2.
Form 2.
Yeah.
Shule gani?
St. Mary's.
St. Mary's.
Yeah.
Ni hizi za Dar es Salaam ama zile za mikoani?
Ni hizi za hapa hapa.
Okay. Uko kidato cha pili.
Yeah, niko na
Hongera sana. Lugha imekaaje kwa upande wako? Kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho nilifanya interview ulisema kule ulikokuwa unasoma Kifaransa kilikuwa kingi sana, lakini huku kwetu kuna Kiingereza na Kiswahili. Kwako imekaaje?
tuseme lugha inanisumbua sana maana nikusajua nilikuwa nishazoea. Yaani questions nyingi zilikuwa zinatoka kwenye Kifrench. Sasa hivi najikuta hadi nakwama kidogo kwenye kufanya mitihani kutokana na lugha sijaijua, ila na imani karibuni mambo yatakuwa vizuri.
Okay. Kwa upande wa walimu kipindi ambacho walikupokea, wao walisema wewe ni kijana wa aina gani kwenye mtazamo wao?
Wao walivyonipokea mpaka sasa hivi na imani tumeshazoeana, ila sio kivile. Wanavyonijua ni kama hivi mnavyoniona tu.
Okay. Sawa sawa, nakujua kijana mpole. Founder sasa hivi ana miaka mingapi?
Sasa hivi nina miaka 15.
15. Okay. Kidato cha pili miaka 15. Sawa, pongezi sana kwako. Sasa hii imekaaje? Uko shule, mziki. Kwa nini vitu viwili kwa wakati mmoja?
Vitu viwili, si unajua muziki ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Alafu shule ni kitu ambacho kinaweza kikaniendeleza kwenye maisha. Nacho nakipenda hivyo hivyo. Sasa vyote navipenda, vyote nang'ang'ana navyo tu.
Vyote. Hii ngoma umeandika kipindi gani ambao umeizindua hivi siku hii ya leo?
Hii ngoma niliandika mwaka jana, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9. Nikawa nimeandika na Mungu akasaidia nikawa nimeirekodi na nimemshukuru Mungu ikaja kutoka mwaka huu.
Sawa, ulikuwa umeiandika mwaka jana na imekuja kutoka mwaka huu. System za kurekodi, nani alisimamia?
Ambaye alisimamia alikuwa ni Blaza Troni.
Brother Troni.
Troni.
Okay. Na aliyelipia pesa ya wewe kwenda kufanya mziki na nini alikuwa nani?
Alikuwa ni Babu Tale mwenyewe ndo alilipia.
Kwa Babu Tale ndo kasimama hapo.
Ya mwenyewe ndo amejitolea, ila sio kivile sana, tunajua nguvu bado, yani mwenyewe anasomesha watoto zake na anasomesha mwenyewe na muziki anasimamia, sasa inakuwa sio vizuri, yani nguvu bado ni ndogo.
Okay. Natamani kufahamu kitu kimoja kwanza. Umezungumzia Babu Tale, yeye anasomesha watoto wake, lakini pia anasimamia mziki wako. Kwenye masuala ya shule ambayo umesema unasoma St. Mary's na ile ni shule ya kulipia, wanasema it's a private school, wanalipia bei kali sana. Nani anayesimama kwenye engo ya wewe shuleni?
Kwenye shule hapo hapo ni mwenyewe ndo ananilipia.
Babu Tale.
Ya ni mwenyewe, ndo maana nikasema eti hawezi, maana ananifundisha mimi watoto wake na muziki tena inakuwa ni mambo mengi, ila yani nitakachokisema bado nahitaji support kubwa.
Okay. Maana hiyo support bado Founder anaihitaji sana.
Ndio.
Sawa, tuzungumzie wewe ukaribu wako na Babu Tale kwanza. Kwa upande wako Tale anakulea kama nani? Unakaa kwake ama wewe haukai kwake ama unakaa kwa meneja yako ambaye ndio huyu anayesimamia ngoma zako?
Mimi nakaa kwa meneja wangu.
Okay. Ndio unaishi naye. Ni wapi?
Ndio. Ni maeneo ya nani? Ni Sinza.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa Tale ni kwamba tu shule na nini yeye ndio huwa anahusika.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa kwenye hili swala la wewe kutoa ngoma, ni Babu Tale ndo alizungumza aka accept wewe utoe ngoma ikiwa bado uko shule ama ni nani ambaye aliruhusu ngoma ikatoka kipindi ambacho bado uko shule?
Wao waliona likizo, tumeshakuwa likizo wakaona ni vizuri nikitoa ngoma bado nipo likizo.
Okay.
Sasa nikirudi shuleni muda mwingi nakuwa napambana tena kwenye shule.
Okay. Sawa. Kama tunakumbuka vizuri Babu Tale alikuwa analazimisha sana usome na uachane masuala ya muziki. Lakini kwa nini yeye unahisi kakubali kukuachia uachie muziki ikiwa bado uko shuleni?
Si unajua muziki ni sehemu mojawapo ya maisha yangu, yani ni sehemu mojawapo ya kupata chakula nini. Sasa ni fani yangu tuseme, yani fani yangu siwezi nikaisahau na siwezi nikaiacha, na ndio maana na ndio yenyewe, yani yenyewe ndio imenileta New York.
Okay.
Sasa naiacha vipi?
Okay, founder, hivi mama kaisha rudi nyumbani? Maana tuliona siku Babu Tale anakupeleka pale shuleni, alikuwa na mama akawa anamwelekeza vitu kadhaa.
Mama tayari kasharudi.
Mama isharudi. Okay, na kuna stories za kwamba nje ya hii ngoma ambayo umetoa kuna album au EP ambayo tayari umetengeneza na tunasikia hadi akina S2kizzy wanahusika kwenye hiyo project. Na umesema hapo unahitaji support, lakini tunajua Babu Tale yupo karibu sana na Wasafi, yupo karibu na Diamond Platnumz. Hakuna namna ambavyo labda umemshawishi Babu Tale kwamba katika hiyo project nyingine ambayo inaweza kufuata inaweza kuwa muhimu kupata msanii wetu wa WCB, Diamond au Zuchu au nani?
Wasanii wa kufanya nao nyimbo, wasanii ni wengi, wasanii wapo wote, yani wasanii wote naweza nikafanya nao. Awe nani awe nani, wote nafanya naye nyimbo ambayo nikiona da nyimbo subiri nimsikilizishe nani babu hapa, angalie msanii yoyote ambaye anaweza akaja nifanye naye.
Na ni kweli kuna next project inakuja ambayo ni album?
Album sasa hivi bado mpango wa album.
Okay.
Katika hii mitikasi yako hapa mjini toka umekutana na Babu Tale, ushawahi kupata bahati ya kukutana live na Diamond?
Mi bado kabisa.
Hujakutana na Diamond. Unahisi nini kinakwamisha?
Ambacho kinakwamisha, la mimi siwezi nikajua kwa sababu muda mwingi huwa nipo shule na mambo ambayo huwa yanaendelea huko mimi sijuagi.
Okay.
Yaani Diamond namjua kama msanii mkubwa wa kimataifa, ndo namjua kama blaza yangu. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya tetesi tulizowahi kuzisikia ni kwamba unapikwa ama unatengenezwa ili uje kuwa next person ambaye atapata nafasi ya kutambulishwa WCB. Wewe kwako hizi tetesi ulishawahi kuzisikia?
Da, mi bado sijakusikia hivyo.
Hujawahi kusikia kabisa.
Ndio.
Lakini the time ambao utahisi labda umepata nafasi ya kuingia WCB, uko tayari?
Mi nipo tayari maana zote ni sehemu za kufanyia kazi. Zote ni sehemu za kufanyia kazi na yaani nitafurahi.
Okay.
Okay, founder, nyota yako inang'aa sana. Nataka kujua hii familia ya Wasafi kuna msanii yoyote ambaye ishawahi kukupa moyo, kukutia moyo kinamna moja ama nyingine? Msanii yoyote yule kutoka kwenye familia ya WCB?
Kunitia moyo
Kuzungumza nao, kukufariji,
Yeah.
ya yupo Blaza Voice.
Device Bongo.
uliwahi kuongea naye?
Kuna siku nilikutana naye nani Sinza, alikuwa maeneo ya studio ya Blaza Tony.
Okay.
Nikamwambia madogo pambana, nikasema sawa, asante nashukuru sana.
Okay.
Vitu ambavyo huwa anakuambia Babu Tale mara nyingi sana ukiwa unazungumza naye ni vitu gani?
Vitu ambavyo wananiambia, huwa ananiambia nikazane na shule.
Okay.
Yeah, ananiambia nikazane na shule, maana shule ni mojawapo wa msingi wa maisha.
Okay.
Nikija kufeli kwenye shule, huenda muziki naweza nikaja nikafeli, shule ikanipeleka, huenda shule naweza nikaja kufeli, muziki ukanipeleka.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi bado maisha hayajatabirika yako sehemu gani.
Okay. Sawa sawa.
Ukipata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz muda huu, kipi ambacho unaweza ukamwambia?
Mimi ambacho naweza nikamwambia, yaani mimi ambacho naweza nikamwambia naomba support. Kwa sababu mpaka muda huu naomba support kwa watu wazidi kunisupport. Yeah.
Sawa sawa. Unaomba sapoti?
Naomba support watu,
Ya nini sasa? Sapoti ziko nyingi. Sapoti ya yeye kukulipia ada, sapoti ya yeye kukusaini ndani ya lebo ya WCB, sapoti ya yeye kukufanya wewe kama mtoto wake wa kwanza.
Nyoshie moja kwa moja.
Sapoti ya nini unaita?
support yoyote ile, maana anaweza akaongezea kwenye kipato cha kulipa ada, anaweza akaniongezea kwenye masuala yangu ya muziki. Vile vyote vinaweza nikashukuru.
Chochote kinawezekana. Sawa sawa.
Okay, Founder, wasanii watatu ambao unawapenda sana na huwa unawasikiliza mara nyingi sana.
Mimi wasanii wote nawasikiliza. Yeah, maana sote tunafanya kitu kimoja. Yeah, na sote ni waimbaji. Kwa hiyo wote nawasikiliza maana wote ni wasanii.
Okay. Sawa. Mimi nikuulize labda swali la mwisho la kizushi. Kuna baadhi ya watu watasema yule mtoto mdogo sana wamemuingiza kwenye mziki, itakiwa wamwache na nini na nini. Founder, wewe watu wakija kukwambia bwana sasa hivi utakiwa kufanya mziki kabisa, unatakiwa tu ukae nyumbani ama usome, mziki utafanya baadaye ukishakuwa uko tayari kuachana na mziki kabisa, utakuja kufanya baadaye.
Yote si unajua yote ni maisha. Yeah, ndio maana nimesema maisha hayatabiriki. Naweza nikaacha nani, naweza nikaacha muziki hapa na nikafanikiwa kwenye shule.
Okay.
Na naweza nikaacha shule nikaja kufanikiwa kwenye muziki. Kwa hiyo watu wakisema kwamba acha muziki fresh, yeah, naweza nikaacha.
Okay. Unaacha. Unarudi shule, unasoma kwanza. Sawa. Neno moja kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, unawaambiaje? Kwa sababu umesema unatamani kupata msaada. Ni msaada wa aina gani ambao unatamani, na hao ambao unawatamani wakusaidie wakushike kwenye engo gani? Wakushike kwenye engo ya shule ama wakushike kwenye engo ya muziki?
Yeah, mimi natamani sana Kwenye shule mnisapoti, na kwenye fani yangu pia ya mziki ningeomba mnisapoti. Na kuna kazi yangu ambayo nimeachia tarehe 1 ambayo ilikuwa mwezi wa 6. Naomba mnisapoti kwenye hiyo kazi inaitwa Mfano. Naomba mwende kuitazama, ipo kwenye platforms zote. Naomba mwende kuitazama ili tuzidi kupush kazi.
Sawa sawa. Sawa. Hivi dada yupo?
Babu Tale anakutizama sasa hivi hapa, mwambie neno lolote.
Mimi namshukuru sana na popote alipo, naomba Mungu ambariki.
Dada yetu yupo yule. Dada yetu ambaye alikuwa anakulea. Ni Zabibu, anaitwa Zabibu, kitu kama hicho.
Yeah, anaitwa Zabibu.
Ehe, yupo. Unamwambiaje baada ya hapo ulipofika sasa hivi?
Mimi namshukuru sana na nimeshukuru kwa support yake.
Okay. Na nakumbuka mimi nimesikiza kwanza interview, nilisahau kukuuliza hili swali. Nimesikiza interview ambayo umeifanya, ukawa unasema wewe sio Mtanzania. Umezaliwa tu kwenye kambi ya wakimbizi. Unatamani upate uraia wa Utanzania kama sijakosea vizuri. Labda utudadavulie vizuri unapozungumzia hili swala kusema wewe sio Mtanzania, umezaliwa tu kambini, ni raia wa wapi?
Mimi tuseme niwe mkweli. Niseme mimi asili yangu ni ya Kikongo.
Okay.
Asili yangu ni ya Kikongo ila nimezaliwa Tanzania, nimezaliwa hapa Tanzania Kigoma pale.
Sawa sawa. Kwa mama na baba wote ni Wakongo.
Mama ni nani? Mama ni Mkongo, baba ni Mtanzania.
Baba ni Mtanzania. Okay, sawa sawa. Basi ni Mtanzania mwenzetu. Sawa, unamwambiaje Mama Samia kwa sababu yeye ndio ana uwezo wa kufanya kwa haraka kabisa ukapata uraia wa Tanzania. Unamwambiaje mama yetu?
Mimi ningeomba kama kuna uwezekano anisaidie nipate kitambulisho. Niwe Mtanzania rasmi na mimi nijivunie. Na mimi nijivunie maana hata mwaka wa kesho hapo kuna kura ambazo zitapigwa. Na mimi ningekuwa kwamba na miaka 18 na sina kitambulisho singefanya chochote.
Okay.
Ila itakapofika wakati wa kupiga kura na mimi naweza nika.
Kuwa amekwambia urudi shule kwanza. Nini kinaendelea? Founder tayari amesharudi shule ama bado yuko mbioni kwenye michakato ya kurudi shule?
Mimi sasa hivi nipo shule nasoma.